E bana, mambo vipi? Inakuwaje? Fresh kama kawaida eh? Mzuka kila siku. Hapa ndio Rama K Online, sehemu ambao waga na kusogezea mahabari kibao sana ambazo zinahusiana na burudani. E bana, leo nimewaza kitu kimoja. Kuna baadhi ya wasanii ambao wamejalia uwezo mkubwa sana kimuziki kiasi cha kwamba kazi yao ni kuchukua ngoma kali na kuifanya kuwa kali zaidi kwa kuongeza ladha na vionjo fulani hivi amazing, tutasema virutubishi. E bana, kwa kutengeneza cover nimesema so vibaya leo nikusogezee list ya baadhi ya wasanii ambao wamejalia uwezo wa kutengeneza cover hatari za wasanii kutoka kwa ngoma kali kuzifanya kuwa kali zaidi. Top on the list ni mshikaji wa kujulikana kama Keamkym. Huu dogo aliibuka kwenye tasnia ya muziki hapa 254 sana baada ya kutembea juu kwa juu kwenye mdundo wa kazi ya Nyashinski ambayo inajulikana kama Hayawani, akakuja na reggae version ya kwake, na kama anavyozungumza na yeye muda huu hapa ni kwamba hiyo kazi kwenye mtandao wa YouTube tayari ina zaidi ya milioni 5 watazamaji, milioni 5, 5.5 million views by the way to be specific. Akaamua pia kutembea juu kwa juu kwenye mdundo wa Never Give Up ya mkali hujulikana kama Harmonize toka 255, na right now anavyozungumza naye pia ana takriban 1.5 million views kwenye mtandao wa YouTube, kiasi cha kwamba inaonyesha jinsi gani hizi nyimbo amezitendea haki kivyake vyake. Wa pili kwenye hii list ya kwangu ni bidada kujulikana kama Wambuikatee. E bana, huyu bidada pia amejaliwa uwezo mkubwa sana wa vocal. Mara ya kwanza alivyodondoka na kazi ya mkali hujulikana kama Patoranking Fire, kazi ambayo inajulikana kama So Different, kazi ambayo paka anavyozungumza naye muda huu hapa ni kwamba ina watazamaji takriban milioni 1.9 kwenye mtandao wa YouTube. Alitembea juu kwa juu pia kwenye kazi ya Harmonize ambayo inajulikana kama Kainama, ambayo nikiangalia kwenye ukurasa wa, ama kwenye mtandao wa YouTube ina takriban 665,000 views. Unajua sio jambo la kitoto kitoto, na ukiangalia pia alitembea juu kwa juu kwenye mdundo wa kazi ambayo inajulikana kama Toast ya mkali hujulikana kama Koffee, kazi ambayo nikiangalia kwenye mtandao wa YouTube ina takriban 218,000 views. Alafu pia kama ukiangalia kazi ya Busy Signal, kazi ambayo inajulikana kama Perfect Spot, pia imecheza na watazamaji zaidi ya 500,000 kwenye mtandao wa YouTube. Alafu pia kazi mpya ya Sauti Sol ambayo inajulikana kama Suzana aliamua kutembea juu kwa juu, na nikiangalia ina 485,000 views kwenye mtandao wa YouTube. Hii inaonyesha ni jinsi gani ametendea haki kazi na kuifanya kuwa tamu na ladha tofauti kidogo eh. E bana, nikisema kwamba nikupeleke ukanda wa pwani 001 Mombasani to be specific, naweza nikakukutanisha na bidada kujulikana kama Saikenya ambaye yupo sign chini ya Shirko Media. E bana, huyu bidada pia ni moja kati ya wasanii wadogo sana ambao wana uwezo mkubwa sana kimuziki. Alitembea juu kwa juu kwenye mdundo wa kazi ya Mario ambayo inajulikana kama Raha, na ninavyozungumza na wewe muda huu hapa ni kwamba ana watazamaji zaidi ya 300,000 kwenye mtandao wa YouTube. Ina maana kwamba hiyo kazi ilikuwa ni kubwa na aliitendea haki. E bana, kuna nyimbo nyingi sana za Saikenya ambazo amezifanya, na ukitembea kwenye ukurasa ama kwenye mtandao wa YouTube unaweza kukutana nyimbo zake nyingi sana ambazo utasema kwamba amezitendea haki, hususan nyimbo za cover ambazo ameamua kutembea juu kwa juu. E bana, wa mwisho kwenye list ya kwangu, e bana, for the love of reggae, huyu mkali anajulikana kama Michael Bundi. Huyu jamaa ndio msanii pekee ambaye ana uwezo wa kuweza kubadilisha mdundo wa nyimbo yote ile na akakuletea reggae version ya hiyo kazi. Aliamua kutembea vizuri sana kwenye kazi ya Otile Brown, kazi ambayo inajulikana kama Baby Love. E bana, ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube mshikaji ana zaidi ya milioni 1 watazamaji, milioni 1, naweza sema kwamba ni 1.7 million views to be specific kwenye mtandao wa YouTube. Alitembea juu kwa juu pia kwenye ngoma ya mkali unajulikana kama Arrow Bwoy Digi Digi, akatupatia reggae version ya kwake ambaye nikiangalia humu ndani kwamba ana watazamaji zaidi ya 100,000, 114,000 views on YouTube. Alafu pia kazi ya mkali wa kujulikana kama Nyashinski Baby Baby ambayo ina watazamaji 54,000 kwenye mtandao wa YouTube. E bana, nimesema sio vibaya kwa haraka haraka pia nikusogezee list ya baadhi ya wasanii kutoka hapa Kenya ambao hawana majina makubwa lakini wana uwezo mkubwa sana hususan kwenye kutembea juu kwa juu kwenye midundo ya wasanii kwenye swala zima tu la kutengeneza cover songs. E bana, big up kwa kila mmoja ambaye waga anafanya hizi kazi. Rama K Online siku zote ni kuangazia habari za burudani. They call me Rama K. Thank you so much kwamba waga unafuatilia kila siku ya Mungu. Mpaka next time nasema asanteni kwa kutazama.